Muziki especially. I don't want to say that we have very good structures for other things. Let me nikatalie kwa music. I know this choir being there is not the effort of probably any elder or deacon for what that matter. Ni kweli? Ni effort ya watu wanaona sisi ni wanamuziki na tunafaa kufanya nini? Kwa hivyo naona hii muziki inahitaji watu wanajituma. Wanajifanya nini? Wanajituma.
Unajituma.
Sidhani kuna mahali program inapangwa mnapigiwa simu chairman na by the way ushaulizwa. Ati chairman na mta present. Mshaipigiwa ati kama mtafanya nini?
Represent.
Kama mta present, Ni nyinyi mnafanya nini? Hapa panaonekana choirs ziko, lazima kukuwe na United Melodies hapa. So what do I want to say? So far so good. Imefanya vizuri. Maybe in future mambo itafanya nini? But you see, for mambo kubadilika, we must start somewhere. Even for Kenya to get independence in 1963, KANU ndio ilitupea uhuru, lakini kulikuwa kumefomiwa vyama kama 20 vyenye vilikuwa vimefomiwa vikifanya nini? Vikianguka. The good thing is that there will always be time for music in the church. Hiyo hatuna shida. Hiyo hatuna nini? Lazima kukuwe na time ya music.
Music.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So kwa huu wakati ambao tuko nao, hii time ni kidogo. So mambo kwa hivyo ni kufanya nini? Ni kuguza tu kidogo, kuguza tu kidogo, because I know it is a challenge to have guys like you meet here. I can see the commitment. I don't blame you for lateness, but I must challenge you and tell you lazima tubadilike. Lazima tufanye nini?
Tubadilike.
Tubadilike. Tuko na shida kanisani. Bwana chairman, shida haiko hapa. Shida haiko hapa. But lazima tubadilike wapi? Na tujue kuna kitu inaitwa saa. And please don't take this personal. Personal. Ni personal ama ni personal?
Personal.
Usiichukulie. Na nasema tuko na shida kanisani. I was chairing another meeting on Sunday na ilikuwa ya wachungaji. And I told them we must have a radical. Lazima tukuwe na radical changes ya vile tunaona mambo. Kwa sababu mtu alifika, mlikuwa mmesema saa ngapi? Msione ati mliniita nikakuja kuwa challenge. Kitu kimoja nilipewa hapa ilikuwa leadership. And part of leadership is time management. Please, let us start small. Hiyo meeting nyingine yenye itaitwa kama ni AGM ya United, usikuje mapema ndio ati ionekane ulifanya nini, ulibadilika juu ile ingine ulilate. Anza na coming Sabbath. Usikuwe yule mtu wa kugojewa kanisa ifanye nini.
Yeah.
Wachungaji wako na kazi ngumu sana, they must be in church early. Na sio kila sabato ati wanakukemea uko late. We also understand kama Ephraim, tuseme shule alikuwa anachapwa na mwalimu. Unajua mimi nimefundisha watu wengi, hata huku kuna watu nimefundisha kutoka huko primary na ni washirika sasa hapa. Kama mtu nilikuwa natandika kwa kuchelewa kila siku, ni kanisa ambayo haitandikagi inangojea ati ndio atafika nini? Unajua? Leo unaona?
Eh.
Mtu alikuwa anafanya nini?
Nachelewa kila siku.
Anachelewa kila siku. Na anafanya nini? Na anatandikwa.
Natachapwa.
Na kanisa yenye haifanywi nini?
Chapanwi.
Alafu pastor ashinde pale, akisomea watu Bible. Ati athakia ile kondekanire. Wapi? There are things people value more than time. Kule ndo there are some people who value cleanliness. I know of a guy mwenye unajua huko kwetu tulikuwa na miatuka. Yaani unajua ile mipasuko huko ya miguu. Sasa alikuwa anakuwa ile gidhadha. Anachapwa na mama yake. Ndio aende wapi? Shule. Lakini bora hakuna viatu. Akumuthe hapa panakuwa white. Sasa bora akienda akikanyaga anaangalia hivi. Hata akipata mwalimu ajite wapi? Kwa gate. Wewe nitandike, bora hapa pako nini?
Pako safi.
I was looking at that guy coming to church. Alikuwa mshirika wetu wakati fulani hapa. Kukinyesha ako na viatu pia ngapi?
Mbili.
Huko ako na gumboot na ni za white. Akikuja tulikuwa tunapitia hapa, anaziwekelea hapo juu ya container.
Sasa aingie kanisa akiwa vile anafanya nini? That guy does not care about time. What he cares is about cleanliness. Chairman, unaweza kuwa na watu wa aina gani kwa group yako? But tunaweza kubaliana ya kwamba tunaweza badilika hii hapa.
Yeah.
Tunaweza badilika hapa. Yes, and change starts with me.
Me.
Na ianze kanisani so that by the next AGM ushazoea kufanya nini?
Keep time.
Unajua bado pia iko shida those with families. What happens when you have a timekeeping wife and a non-timekeeping husband? Ama hivyo vingine. Eh? What happens? Inaweza kuwa a major source of conflict.
Mm.
Yeah? I'm discussing conflict informally now. Yeah? Inaweza kuwa a major form of conflict.
Conflict.
Eh? Wakati mwingine mmoja anaangalia anasema nahitajika kukua Odhero at 10:30. That means Deia nitoke saa ngapi? Deia nitoke latest nitoke 9:30. I know kutoka Deia kuja hapa ni 30 minutes, but why do I need more time? There's something we call buffer time. Buffer time, B-U-F-F-E-R. Why? Buffer time is time that is not accounted for because anything might happen along the way.
The way.
Buffer, jina buffer linatokana na vita. Kuna area inaitwa buffer zone. Mkipigana upande ule na upande huu, kuna area inaachwa hapo katikati. Si ya vita upande ule na upande gani? Hapo katikati mambo mengi inaweza fanyika. Ukiwa na gari, what can happen?
Time.
Unaweza kuwa na breakdown, tire burst, jam, what else? Polisi akutafutie shida kwa barabara. Unaona hiyo mambo yote?
Mm.
So we must have, lazima mentally tunaanza mbali, na kama Sabato, another Sabbath starts yesterday. Mambo mengi tukifanya asubuhi, what happens? Si tutalate. Kuna watu wamezoea kupiga pasi Sabato asubuhi. Unajua it happens. Sasa kuna wakati Kenya yote stima zilifanya nini?
Zilipotea.
I don't know whether you remember that time.
Mm.
Stima zikapotea Kenya yote.
Nzima.
Wacha watu wakuja kanisa. Watu walikuwa wamegogonyara. Alafu unakuta mtu amevalia, havaliagi t-shirt kwa church. Sasa ni mama amevalia ka t-shirt kwa church na skirt kwa sababu ndio kuwa anaweza fanya nini?
Mm.
What could have been the problem? You are caught unawares.
Unaware.
Bwana apewe sifa.
Amen.
My area, mimi nitapitia tu mambo kidogo kidogo hivyo, was conflict resolution, leadership. That is conflict resolution in a choir setting, si ndio?
Mm.
Aha. Hiyo ingine ilikuwa leadership, na bado tulikuwa na remaining relevant or continued relevance of the choir. So we have leadership in a choir setting, conflict resolution in a choir. Now all of them would require so much time, but nimesema tutaenda tukiguzaguza. We know what conflict is. Conflict is when two parties see things differently. See things differently.
Different.
Na wakati wanaona mambo hivyo, unaweza pata ya kwamba ikienda sana inaweza leta shida kubwa. But conflict si mbaya. Conflict does not necessarily mean that things are bad. Conflict ilianza kitambo sana. The first conflict, unasikia, pre-existed before the world was. Angĩkorwo twaiga Saitani, hiyo ti conflict. There was war in, sio ni conflict.
Mm. Mm.
Lakini hiyo ilikuwa kidogo ama kubwa?
Kubwa.
Hiyo ni kubwa. Mpaka ilileta nini? Expulsion. Si ndio? Hiyo ni kubwa. Kuna zingine ambazo kuna conflict ingine whereby a person did not do what he was told to do in Genesis 3. Tunajua Adam was told to do what? A Asikule, akafanya nini? Akakula. Ilileta shida. Yeah. The Lord was not happy. Yeah?
The whole human race.
Imetuletea mpaka siku ya leo. That problem has brought conflict. If you read the Bible from Genesis to Revelation, imejaa conflicts. If I told you to name as many as you could, unaweza taja mingi sana. But in a nutshell, not all of them are bad. And some conflicts zinaleta baraka. Like here Moses. Unajua conflict ndio ilifanya Moses atoke Egypt. Alifanya nini?
Aliua Misri.
Si aliua mtu? Alafu akapotea. Katika kupotea huko ndiko ataenda kukutana, ndio atajipata kwa holy place. So sometimes we speak about conflict and the holy grounds. Moses is going to fight the holy grounds. Wapi? Mount Sinai. Baada ya kuconflict na Farao, na hapo ndipo alipatana na Elohim, na Elohim akaweza kumtuma. Bwana apewe sifa.
Amen.
So we say this, in conflict, sana sana conflict ndizo zimeleta shida zenye tuko nazo. Most of the conflicts are not good. Kanisa letu lililetwa 1970 Kenya. Na the churches that trace their history back to this guy called Shoemaker. Ni makanisa mangapi yenye mnajua Kenya inasema kanisa letu lilikuja 1970? Ni ngapi? Si ni mingi? Na kwa nini wote hatushiriki pamoja? Why?
Conflict.
How many were lucky or got that chance to read the book The Call? Nani aliona hiyo kitabu hata haya kuiona? Haya, hiyo kitabu ilikuwa inatuelezea history of the churches of God in Kenya. Na ilileta shida mpaka kukaendwa kotini. Kulienda kotini. Na kuna mmoja alitajwa hapa alikuwa anaitisha sijui milioni 5. So mkifurahia kitabu kuna wale ambao wanafanya nini? Lakini si ni ukweli, hawataki ifanywe nini? Isemwe. Haisemagwi. Wewe wacha kusema ukweli yote. Wakati mwingine utajipata katika shida. Kifanya nini? So but kuna watu walimuongelesha akaambiwa, si unajua ni ukweli. Sasa so lakini ile kitu ilikuja ni ya kwamba the book was put out of print. Hata ukiitisha huwezi ipata. So mwenye ako nayo afanye nini?
Aweke vizuri.
Aitunze. So conflict, ukisoma hiyo kitabu utaona hii kanisa msingi yake ni conflict. The first conflict ilikuwa mafuta. Nini? Mafuta ya kupika Kimbo. Kanisa ilianza kule Murang'a, Githega. Kuna Githega ya wapi? Ya Murang'a. Shoemaker alipelekwa Murang'a, Githega kwa Kimani Kiano. Origin yao ilikuwa SDA. Sawa sawa? That was in the month of August. By October, Ciathĩ cia Ithũnũ imefanya nini? Imefika. Watu wa na huku Karau na kwinginepo wakaenda hizo masherehe, wakaenda masherehe huko nini? Wapi? Huko Githega.
Githega.
Mafuta wakapikiwa na mafuta ya Kimbo. Na ni Wakorino. Wakorino mafuta ya white ni ya nguruwe. Mafuta ya white ni ya They had to go to East African Industries kuconfirm ya kwamba vitu zenye zinatengeneza Kimbo hakuna nini?
Nguruwe. Nguruwe.
Hakuna nguruwe. And that was one of the splits. Actually one of the first splits. Nini?
Conflict.
Nini? Mafuta ya kupika. That is how conflict and how they are handled. Wengine wake wawili, Pastor Muigai amewekelewa mikono, alikuwa na wake wawili, mmoja amesema yeye sasa si wake. Mnaelewa? Lakini sasa hiyo bado ilileta shida. Hakuna kwenda hospitali, mke wake akakufa kwa sababu ya akipata mtoto hawezi pelekwa wapi?
Hospital.
Imagine, to the point of death, maternal death. The challenges. Mnaona conflicts? Yes, how are they handled? Now I want to ask. Sasa watu ambao wako sober today, nyinyi si mnasikia hiyo sio mambo ya kufanya watu wafanye nini? Hayo sio mambo. By the way, do you know we have so many differences amongst us? Eh? Kanisani mnajua kuna watu ambao wako na Within yourselves, go to Banana Church or go to Kiambu or Judah or whatever church. Ndani yenu kuna wenye wanasema hivi, kuna wenye wanasema hivi. Ni kweli?
Mm.
Haya, na je, sasa tukilinganisha Rongai na Githiga, si hata kuna tofauti zingine kubwa kubwa?
Mm.
Na hata hii, it's the way we see things. Very important. Very important.
Important.
And I would urge each and every one of us, please, panua nini?
Mawazo.
Be accommodative. Be accommodative. The reason why, Bwana Chairman, sitaki kuingia kwa conflict sana, nimeenda kwa nini? Kwa sababu ya time. Eh? Nafungua naambia mtu, be what?
Accommodative.
Be accommodative. Ujue ya kwamba hiyo kitu yenye unaona ya kwamba ni kubwa sana, eh? One day maybe wewe utaifanya.
Yeah.
Eh? Hii kanisa kuna wakati watu wa Ciathe na ambao sio wa Ciathe walikuwa wanashiriki pamoja. Ciathe ikifika, watu wa Ciathe wanawaambia watu tutaenda Ciathe. Kwa hivyo wanakubaliana watu wa Ciathe wataenda wapi? Rongai. Hao wenye wasi wa Ciathe, unaona? Na hata watu wote wanashiriki, watu wa Ciathe wabaki wote wako hapo, wakae hapa. Pengine sisi si wa Ciathe tunaendelea kuja tu kuwasaidia. Na Ciathe mzuri. Na tunakuja tu nini? Sio ilikuwa mzuri sana.
Mm.
Until Setani mwekundu akafanya nini?
Ikatokelezea.
Akaingia. Akafanya nini? These are the churches zenye mnaona ziko hapa na hapa na hapa.
Kaingia.
These guys were fellowshipping together until sometime almost 1990. Late 80s. Hatujaachana na Kuria kitambo. Kwa basi. Hatujaachana Yeah.
Kitambo.
We could accommodate each other. So we need to be accommodative in the mind and know that each and every person has a difference. The day kuhodha Thabato ilikuja, I can tell you, tulienda youth day Nyataragi. Nyataragi ilikuwa haraka sana, was an early adopter of tithing on Sabbath.
Sabbath.
Tukaenda youth day huko, ilikuwa youth. Tukaenda youth day. Sasa unajua hata wachungaji hawako pamoja. Kuna wenye wanataka na kuna wenye.
Hawataki.
Sasa mimi nikiwa wa mwenye hataki,
Hutatoa.
na tumeenda youth day, tukaenda kiondo ikawekewa pale.
Price is ready to pair.
Sabato saa ngapi? Saa 7. Do you know youth yote ilitoka en masse kwa sababu ya nini?
Hata
Tithe on Sabbath. Tuliongozwa na Muhoro. Nani alikuwa anajua Muhoro? Kutoka wapi? Kutoka nje. I am asking today. Nani alikuwa sawa?
Mkono ndio hakutaifa.
Si sasa tumeingia kwa hiyo nini? Hiyo yenye unaleta shida kwa kwaya wewe. Yenye unafanya nini? Unaleta shida kwa kwaya.
naleta shida.
Inaweza kukupata wewe.
Mm.
Yes. Inaweza kupata.
Kupata.
There has been a problem. Like now I may see, na mimi ni mchungaji. Eh? There is a way I see things. Maybe because tuseme ya watoto. Unajua watoto wangu si wakubwa, they're in high school. Lakini nikiona youth, najua hawajafika youth. Naona either wazazi wao hawajui kufanya nini? Kuangalia ama mambo kama hayo. Nitajua ya kwamba vile kuko wakati wangu atafika wapi?
Hapo.
Yes. How many have watched Sarafina? Yes, some of these movies msikue wa kiroho sana ati ni kama unajua hiyo you block things mpaka kwa kichwa yako mnakuja kutusumbua kanisani na ni vile mliblock akili yenu. Yeah? Una block akili mpaka mambo mengine ikitajwa haujui.
Haujui.
Haujui. Unakuja kutusumbua wapi? Kanisani. As if you live in There are seven. There are 7 days. There are seven?
Days.
There are 7 days. You are in church 1 in 6. Where are you 6 in 7? Bwana apewe sifa.
Amen.
Now, let me go. Sarafina does this. Sarafina is a South African movie. It's a very old movie around 1992, 93 about apartheid. Sarafina walisoma darasani vile mzungu alikuja na vile ametesa.
Na mama yake alikuwa ameajiriwa na hao wazungu akiwa house girl, mpishi huko. Sasa alidharau mama yake sana kufanyia wazungu nini?
Kazi.
Alikuwa ameambiwa sasa baba yake alikufia Mozambique akipigania uhuru.
Uhuru.
She told her mother, "I would rather die like that than live like you." Eh? Anaingia nyumba ya mzungu kwa vitanda, mama yake ametandika vizuri, anarukaruka, anainua miguu juu na nini na nini. Unajua ni contempt, ni madharau. Eh, anashindwa eh? Sasa kasichana kalipitia. Baadaye, not about that. Si mama yake anarudi tu anatandika. Hmm? Anatoka hii room to that, akifungulia matapu kwa kukasirika, mali ya wazungu iharibike kwa sababu ya ile mambo alisoma shule. Kumbe ni utoto.
Shuleni.
Kasichana katateseka, lakini kalirudi, kalienda mpaka kazini kwa mama yake after some time. Kamuonyesha vile ametandikwa, vile amepelekwa ninth floor Nyayo House ya huko. Akakaambia, "Mama, you are a strong woman." What was my point? That which inakufanya wewe usumbue kwaya inaweza kukupata, inaweza only that haitakupata sasa, itakupata lini?
Kupata.
Na sijui kama mnajua hiyo mambo ambayo even in the Bible unaweza pata ile jambo ambalo lilisumbua mtu wakati ule, eh? Linakupata wapi? Linakupata pale. That's what happened to Jacob. Si alidanganya watu pale, si alipia mtu nini? Birthright, yeah? Na yeye pale kupata mke, hata naye akafanya nini? Kwa Mungu kuna kuaga draw, kuna vile kuna kuaga nini? Unajua Elohim tu ndiye alikuwa pale Hebron na Hebron kule no Beersheba walikuwa wanaishi Beersheba. Ni yeye alikuwa pale na ni yeye alikuwa Padan Aram. Hakuna Jacob kule, yaani hakuna Isaac kule, Isaac ako kule na yule ako kule, lakini who is nani mmoja? Elohim anajua vile niliishi na anajua my future. May the Lord even forgive us for the problems we have brought. Kuna watu hapa vijana wanaenda wanapasua kanisa. Vijana wanaenda wanapasua nini? Kanisa. Unapata si makanisa kama huku kuko stable. Kuna areas zenye kanisa unapata nini? Who has ever been to a church that is forming itself, especially by students? Watu unaona wao watu wako young. Area yenye hakuna nini? Msiposhikana vizuri unaigiza hata unatafuta mzee hapa muende muambie watu hakuna siadhe ama hakuna, yani ukue too strong mpaka watu wafanye nini? Mpaka watu waachane. Sometimes it is youthful energy, lakini unapata ya kwamba ilifanya nini? Yani ukiwa mkubwa unaona nafaa kurudi pale niseme pole. Especially unaweza pata kanisa ilikuwa inaendelea, ukaenda huko first year, ukawa mjuaji at second year, ukaleta shida na si ulipata ikiendelea, lakini before you left, before ukaacha watu wameachana. Hiyo ni makosa kubwa sana, na Elohim hutusamehe kwa sababu ni aramenya ni ũrimũ twarĩ nakĩ.
Naguo.
Unajipata unataka kwenda huko kufanya nini? I know the 15 years you have gone through, you must have weathered a lot of challenges. Those conflicts, Bwana apewe sifa. Those conflicts, my point is this. Kila mtu aweze kuziona ya kwamba I can deal with this. I can deal with this. Because they are, zinatokaga wapi? Sana sana our conflicts. Maoni tofauti. Si kuna za maoni tofauti. I know there was a time we sat down with a list of issues that mlikuwa nazo. Si zilikuwa zimewasumbua? Yeah? Si zilikuwa zimewasumbua? I know, I thank God. Hiyo meeting ya kwanza it was in my place. Yenye wachungaji waliketi, walikuja wakaketi kwangu. Na wachungaji wakakuja wakaangalia one by one, one by one. And let me tell you, it is not easy. It is not easy kwa sababu kila mtu si anajua Bible. Some of these things hazimalizwi na mistari ya Biblia. Because even mistari ya Biblia is about your interpretation. It's about your interpretation.
Interpretation.
Sometimes questions like Sabbath, not the music days, even the practice on Sabbath. That's big conflict in the church. Do you know why it's big conflict? Sometimes you guys, you need, that is why I'm telling you to see things this way. Wachungaji wakiwa pale, United iko hapa, hawa wengine wako hapa, hawa wengine wako hapa, na zote zinakula, yani zinakula into the program of the nini, of the, si zote ni Sabbath. Hiyo wachungaji wakiona, akiona sasa, akiona hawa, ataona United wanaenda nini?
Sana.
Wanaenda sana. Maybe it needs to take sasa mchungaji aambie hawa watu, wacha wafanye nini? Wacha either waende wakaimbe, ama wakati mwingine tunaketi a way of resolving conflict. Let us strike some balance. Wakati mwingine tunakuwaga na some give and take, win, win, win.
Take.
Eh? Nyinyi mnaendelea kuimba na kanisa inaendelea nini? All those things are ways of resolving these conflicts. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikuwa nataka kudwell sana na hiyo, especially in 1 hour, but maybe generally I can say let us overlook minors. Let us overlook minors.
Overlook
Hiyo we take kama a principle. Overlook minors. Wale wako na families hapa, mnajua ya kwamba sio mambo mengi ambayo ya familia tunawekelea wapi. Ingine hata unasikia unafanya nini? Unasema ma hii Elohim usiache inifanye nini? Inisumbue. So let us overlook minors. Before you rush to confront anyone, please overlook minor offenses. Let us read Proverbs 19:11. Let us read that verse. Proverbs 19:11. Kuna mtu amefungua?
Good sense makes a man slow to anger, and it is his glory to overlook an offense.
Hebu isome tena.
Good sense makes a man slow to anger, and it is his glory to overlook an offense.
It is what?
To his glory.
Very good, yeah. Yes, the discretion of a man makes him slow to anger, and it is to his glory, or it is good to overlook. The word is overlook, eh? Makosa itafanyika kwaya, chairman atakosea. But si kusameheana inahitajika sana. Hiyo ni njia moja ya kudeal na offenses. Namba nayo hiyo ingine, okay, on the same. I will ask you two or three questions. Is the offense seriously dishonoring God? If the answer is no. If is the offense seriously dishonoring God? If the answer is no, overlook it. Sawa sawa. Unajua kuna mambo hakuna compromise. Kitu yenye inaleta aibu kwa nani? Kwa Elohim. Haya, does it have permanent damage to the choir, to this choir relationship? If your answer is no, you can overlook. If the answer is yes, now it is a different story. Sawa sawa? Haya, is it seriously hurting other people? Kuna watu ambao hutaweza kufurahisha. Sijui kama mshaipatana, mnapata kwa kwaya mko na mtu mmoja ama wawili. Hauwezi fanya nini? Hauwezi mfurahisha. Sasa mtafanya nini? Mtavunja kwaya? Sasa kuna unaangalia ya kwamba je, is it hurting? Eh? Sasa ingine kama sio watu wote ina hurt, ni mmoja wawili, pengine ni vile anaona nini. By the way, mpaka wa leo kuna watu wanatokaga nje wakati wa muhodhi.
mambo.
Unajua hivyo?
Mm.
Eh? Mpaka lini? Mpaka today. Sasa wakati mwingine you may not accommodate everyone. It is hard.
Yeah. Mm.
Kama Yeshua haku accommodate wote 12, mmoja alifanya nini? Nyinyi ndio mtaweza. Bwana apewe sifa.
Mm.
Now, if mmeona mtaweza kuongea na mtu, ni muhimu to talk in private. So, that's what the Bible says in Matthew 18.
Mm.
Eh? Kama ndugu yako akikukosea, umuite muongee na yeye. Asipokusikia ufanye nini? What is the biblical?
Yet another brother
Get another person, muambie mkiwa wangapi? Wawili. Aha, asiposikia the church.
Tell the church.
Aha, na asiposikia unaambiwa mtreat kama nani?
Mtu wa mataifa.
Yes, Bwana apewe sifa. Hiyo ni Matthew 18 verse 15 ndio inatuambia hivyo, those steps. Na most probably sana sana hamtafika huko. You have your way of dealing with challenges nyinyi wenyewe, si ndio? Now As you do it, you need to pray for humility and wisdom. Shida zingine zimeletwa na how you handle. You wewe, how you handle.
You handle.
Bwana apewe sifa. How you handle conflicts. How you handle conflicts. Kuna watu wawili waliambia which two, naona kuna two characters in the Bible who had a similar problem. Hebu nikumbusheni. Kuna watu wawili ambao walikemea wakubwa kwa sababu ya kuchukua bibi mwingine. Mmoja ni, naona mmoja ni John.
Yohana, John the Baptist.
John the Baptist. Huyo mwingine ni nani? Ananipotea kwa akili.
Wakati wa Abimeleki.
Eh?
Wakati wa Abimeleki na Ibrahimu.
Kuna Abimelech. There is another one I can't remember. Mmoja, the way he handled, huyo mwingine nikikumbuka nitawaambia. Kwa nini tuna eh? Mmoja, this guy called John. What happened to him?
Was
He was beheaded. Eh? And there is a way you can handle it na ionekane umeisema na usikufe. Unaona? Sasa kuna vile unaweza handle conflict, ujipata wewe mwenyewe ndio umefanya nini? Ndio umekufa. Ha? So ni vizuri uweze kufanya nini? Kuihandle hata wewe mwenyewe. Si lazima ati uchukiwe, yani uchukiwe, uuliwe, because there is a better way you can handle things.
handle it.
Na wakati wote usikubali kurushiwa mambo yale mabaya kwa group. Ni vizuri kuangalia. Unajua kuna watu wanajifanyaga wazuri. Ukiwa shida. Mr. Bogu, enda udeal na hiyo nini? Kwa sababu pengine wamekujua ya kwamba wewe, unajua kuna watu wanafanyaga kazi hapa Dagoretti. Eh? Unajua Dagoretti nini? What happens at Dagoretti market?
Chinja.
Si ni kuchinja. Hao watu wamezoea kushika ng'ombe kwa nini? Kuangushana na ng'ombe. Sasa huyo mtu hata akiwa kanisani, unajua what we do in 6 days. What we do in 6 days. Do you think we completely divorce ourselves from the same?
No.
It affects us.
Mm.
Sasa mnaweza angalia kama uangalie kama wale ambao wako kwa biashara, eh? Kama wewe uko kwa matatu. Kama sasa wacha nimtumie akiwa wa matatu. Unajua watu wa matatu wanasumbuana sana na watu. Na wakisumbuana hawajui matiwe kuhotwo ni taki. Eh? So sana sana atakuja na hiyo. But we need that in church, by the way. We need it, eh? Lakini wakati mwingine mnaweza hurumia kama Baba Wambui, si ndio? Anatumiwa mahali ambapo anahitaji. Ukimpata huyo mwingine kazi yake ni ya upole. Sasa kuna mtu anapendwa na kuna mwenye anafanya nini?
Achukiwa.
Anadharauliwa. Does it happen?
Mm.
Yes. Aha. Now, karibu Serani. Pia I was also thinking, tumesema a lot of all people are not the same, yeah? Yes. Like Paul. Do you remember Paul? Paul could not stand this guy called John Mark. Aliambiwa akasema mimi sifanyi nini? Mimi siendi na yeye. Siendi na yeye.
Yae.
Si tulikuwa tumeenda na yeye akafanya nini?
Mm.
Akarudi. Niĩ ndirĩ wathiri tware macoka coka kana kĩ?
Na thutha.
And you know it is biblical.
Mm.
Yeah? Yeah? We don't belong to the company of those who, yeah? Wale wa kurudi nyuma nyuma.
Backsliders.
He was biblical in the book of Hebrews.
Mm.
Lakini there is this other guy called Barnaba. Barnaba means son of encouragement. Akamwambia hapana, huyu jamaa wacha mimi niende naye. And actually that caused a what? A split. Ndio munyita hau. Paul and Barnaba split because of who? John Mark. Paul akasema hatuendi na yeye. Naye huyu mwingine akasema nini? Akasema wacha niende na yeye. Now, maybe we look at the product. What is the product? We have the book of Mark from this guy. Huyu mkatalio, mrego, yes. Huyu mtu wa kufanya nini?
Kataliwa.
We have the book of Mark from him. Number 2, tukisoma na huko nyuma, sijui kama ni Titus ama ni Timothy, Katika barua anaandika, "Bring John Mark." Eh? Ukuje na nani? Ni Paulo anasema. Eh? He will be helpful. Naona thutha-inĩ nĩekire atĩa?
Nyamwa.
Nĩ amwĩtĩkĩrire, and that is why I'm telling you, chenye unakataa leo, pengine kule nyuma utakuta ya kwamba you'll have a different opinion. Yes. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuhama upande huo niende upande mwingine. I had only one hour. Bwana apewe sifa. Unless there is a burning question as I move.
Amen.
Bwana apewe sifa. I was also looking a bit at leadership. Na leadership nayo ni very wide. So nilisema nitapatiana vitu zinaitwa nuggets. Nuggets ama nuggets. Nugget. Hizi ni nini? Ni makara. Naona ikara na a nugget ni ta ikara. Ni cienyo cia kindu. Eh? Kama hiyo sasa vile unachukua makaa moja, yani naweza rusha hii hapa, nirusha hiyo hapo, nirusha hiyo hapo. Bwana apewe sifa. Na number one, keep company with the people with ideas. Keep company with the people with ideas.
Ideas.
Si tulisema iron sharpens iron.
Iron.
Hiyo inasaidia sana na ni vizuri kuikubali. Bwana apewe sifa. If you want to be a sharp thinker, roam around sharp people.
Amen.
Uchunge your company. That was our message yesterday kwa mhubiri. Eh? Who is your friend? Mundu amutindaga nake. Eh? Ni wa level gani? Eh? Kuna wakati mwingine mnajua hizi salamu zetu za hug. Eh? Nakumbuka kuna wakati we had a joker in the youth. Eh? Sarana anamjua sana. Eh? We had a joker. Nilikuwa nimemtaja. Sasa ndũngĩathire kũmũgeithia nĩkĩo ũraseka mara ũguo. Wathiĩ kũmũgeithia ndukangeithie nĩ ũkũngwatia thuya. Unajua? Of course he was joking.
Joking.
No nĩ ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ. You can transfer what you have to the other person. Sawa sawa. Ũngĩkorwo nĩ mũrarigania na mũndũ, mtasambazana nini? Rafiki yako mkienda kwa hoteli mnakulaga nini? Angĩkorwo mũrĩaga chafua, unajua chafua, yani as in level yako ya marafiki zako ni, unajua chafua sio mbaya, si ndio?
Chakula.
Wakati mwingine sometimes it's what we can do, what we can afford, si ndio?
We can afford.
Usione kama niko na prejudice, sina, lakini rafiki yako mahali mnaweza fanya nini? Huyu wewe ndiye alinunua chafua leo, wewe ndiye unanunua lini?
Kesho.
Kesho. Sahani yenye imejaa mchele na cabbage na dhufu na nini na nini, na ni 40 bob.
Na
Ukiwa na 50 kuna 10 ya.
ya avocado.
Sasa the food is healthy but si bado unaweza kula chakula mahali pengine, mnaweza keti na watu wengine na mkule chakula ya hali ya juu na chakula mzuri. Level yenye unaona nayo mambo, wenye mnatembea nao, hiyo ndio level yako.
Uko
Na ukileta hiyo level kwa kwaya, ukileta hiyo level kwa kwaya, Bwana apewe sifa.
kwa kwaya.
Do you know even limits? Wakati mwingine hata ni vizuri unanyamaza. Unafanya nini?
Nanyamaza.
Wakati mwingine hii ni wisdom. I don't know how I can start. Hakuna mtu, you have equal rights, yeah, of speech. But sometimes usikatae na jibu yako. Na unajua kuna wakati unaulizwa chairman anataka kupatiana nafasi. Unakuwaga ni wewe wa kuinua juu. Na kumbe example yako ni ya chafua. Unaona? Yeah? Na kuna watu wanaendaga wapi? Ya, ashaikula chafua. Si ndio? Kuna wakati alikula nini? Ameenda levels. Sasa hata anaendaga Intercontinental na kwingine. Si anajua mambo mengi.
Ya.
Na pengine hatapata nafasi ya kufanya nini?
Ya kuongea.
Ya kutoa. Mtakuwa na shida ya kukatalia wapi?
Kwa chafua.
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Bwana apewe sifa. Na by the way mimi napenda chafua sana. Msione ati kama si ati nasema ni mbaya.
Ni mbaya.
Si ati nasema ni mbaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
So ni kama kanisani, ukiketi next to a negator, somebody who complains. Eh? Hebu imagine kanisa umeketi, rĩu ũrĩa arũgama kuga atĩa? Yathiĩ na kĩ? Wewe huna maneno lakini umeketi na yeye. Unajua hata kuna wakati watu wanashindaga wakipiga kelele, he comments about everything. Please take care, itaku affect. Itakufanya nini?
Itaku affect.
Utafikiria wewe uko positive, lakini itaku affect. Na kumbuka kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaenda jioni anaambia mke wake. Alikuwa anaambia mke wake.
Nyina wa ng'ania niĩ ndatinda ũru tũtikĩriganirie na Kĩnuthia na inaga tarĩ kwaria araria. Unajua kuna watu wanaendaka kanisa kwa sababu anapenda kusifu.
Yeah.
Yeah? Anapenda nini?
Kusifu.
Sasa mahali anasifia, anaimba, anafanya nini?
Ni kama kuongea.
Yule ambaye wako naye, kuna watu ambao hawatoi maneno lakini wanaimba wako, na kuna wengine hata akiwa pale anaimba kabisa, lakini sauti yake yaani hebu imagine mtu anapenda. Sasa huyo, this was complaining. Ndatinda ũru tũriganirie na Kĩnuthia na nĩ ũrĩa ekaga atĩa?
Ainaga.
Ainaga. Sasa ni vizuri uchunge ukikaa na hao watu sana, They will affect you. They will Wataweza kukuaffect.
Affect you.
Now, something else, when you make mistakes, apologize. It costs nothing to apologize. Please have the courage to admit that you are wrong. Usitafute my example mingi hivi hivi, wachana na ego. Ego, familia yetu hatusemangi no. Familia yetu hatufanyagi nini? Hatusemagi no. Hatusemagi no. Kuna mtu aliniambia taria na ng'ania ĩ, ni mke wake, si wa kanisa. Taria na ng'ania ĩ, tondu ũrĩa arenda rĩ, mbarĩ ya ng'ania rĩ, mbarĩ yake Ithuĩ tũtigũagũaga.
Ya ng'ania.
Rĩu ũmenye ũrĩa egũcoka hatarĩ mũndũ tũtekĩte atĩa, tũtagũagwo, tondũ gwitũ tũtiĩkaga atĩa?
Tũtigũagũa.
Tutigũagũa. Unajua hiyo ni shida. Yes, if you have to live with other people, you must learn to apologize, To admit that you are wrong.
Apologize.
People think highly of you. People think highly of You.
You.
Wakati umesema, "I think I was wrong, and given another chance, I would do things differently." And to err is human, only God is divine. Najua hata hapo umewaambia kwamba hata wewe unaweza fanya nini? Hata wewe unaweza kosea. Only God cannot. Yeah, only God cannot make a mistake. Si ndio? Yeah. We made a mistake once tukiwa viongozi wa vijana. Tukaenda Nyahururu kesha. Tukapikiwa mukimo mingi sana lunch. Unajua kuna waru mingi. Mukimo. Wana youth wakakula mukimo wakashiba. Supper ya kesha tukaona mukimo ũyũ tũte. Na imebaki rũrĩnja ngapi?
Mbili.
Tukiona tutigwĩka atĩa?
Tigote.
Tutigote. Tutanunua cabbage ya kukula nini?
Mukisi.
By saa 3, saa 4. Mukimo imefanya nini?
Imeganda.
Imechapa. Hakuna supper. Na duka zimefanya nini?
Zimefungwa.
Sasa ilikuwa kazi ngumu sana kwenda kutafuta nini? Unga. Na watu wako na njaa. So it had to take courage for somebody to do what?
To apologize.
To stand there and apologize. Eh? Mama Mine, karibu. We made a mistake. Eh?
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu we made an error of judgment. Maybe we thought we were right, but we were wrong. Na tulikuwa wengi. Eh? Lakini si vijana bora wafanye nini?
Washibe.
Bora wafanye nini? Washibe. Yeah, you make a promise. Kiroma itafanya nini? Itakuja. Pengine chenye itafanya itachelewa kidogo, lakini itafanya nini? Itakuja. There is also this thing we call teamwork, ambayo pia wakati mwingine tunaitaga, wacha tuseme synergy. Synergy is a better word. Synergy, synergy. Synergy, the extra power. This is the extra power and the success that is achieved by two or more people working together instead of working separately. Sijui kama iko hivyo. Yaani mnashikana mfanye jambo moja badala ya kufanya mambo separately. Na hiyo ni shida tuko nayo kanisani. One of the biggest challenges we have. Kama si kuna maploti tunanunua kwa kanisa. Ni kanisa gani iko na ploti ama mjengo wanafanya? Oh, Rongai mko nayo. Eh? Waithaka iko. Kanisa mingi ziko na projects.
Lakini most of them are incomplete. Na zinachukua miaka mingi bila kufanya nini?
Complete.
Yeah. How do other churches do differently?
Come together for missions.
Mnakuja pamoja na mnafanya nini? I remember kuna wakati tulikuwa tunafanya fundraiser ya national, ilikuwa Camellia, those who can remember.
Centralizing.
Si miaka mingi ilipita, ya kununua ya headquarter, mnakumbuka?
Yeah.
Yeah? Kumbe wakati huo watu wameenda huko, mnajua ilipatikana pesa ngapi?
1 point what?
Muni, I remember, I think you were there. Yeah? 1 million, 1.2 there about.
1 million. Yeah.
Si ndio? The whole Kenya.
Kenya.
Na kanisa zingine hapa, kanisa moja moja hapa. Eh? Zimefanya harambee zinapata 2 million, wengine wanapata 4 million. One local church. Na Kenya yote
1.2.
1.2. Shida ni nini?
The heads were not together.
Eh?
All the heads were not together.
Hiyo sasa hata hapa unakuta mtu amekuja analeta shilingi 1,000 na ni kwa sababu amepanga harambee kanisa yake yenye iko next weekend. So what happens? Energy yote haiko wapi?
Hapo.
Haiko hapo. That divided energy inafanya tusifanye mambo mengi pamoja. The Bible says in Ecclesiastes 4 verse 9 that two are better than one because they will have a good reward for their toil. For if they fall, one will lift the other. So the Bible says that. The Bible also says in the book of Genesis 11:6, Genesis 11:6, and the Lord said, mnakumbuka story of the Tower of Babel. The Lord said, "Behold, they are one people and they have one language, and this is only the beginning of what they will do, and nothing they propose to do will now be impossible for them." Nani anasema hiyo maneno? Elohim akasema hao watu ni wamoja and they are already doing very many wanaweza kufanya jambo wakiwa pamoja. Sasa it is just a matter of time because this is the beginning and there is nothing that they will want to do that they will not. What did the Lord do to them to make them not accomplish that? He divided. Yeah, he divided them. Na mnajua kuna strategy inaitwa divide and rule. Then another thing that shows people working together, that synergy. You stop your own, mshikane na wengine mfanye ukiwa nini? Yeah, you do more. In the Bible, in the book of Numbers, kuna watu wakati wa Israeli walifika, kabla wafike Jordan, sio wote walivuka Jordan. Kanani yote haikuwa Trans Jordan, yani upande ule mwingine wa Jordan. Walipokaribia kufika Jordan, already upande huu ambao kama haujavuka Jordan was already part of the promised land. Sasa kuna watu waliona ya kwamba hatuna haja tuvuke wapi, tukiwa hapa tuko sawa. Ilikuwa the tribe of Reuben, the tribe of Gad and half the tribe of Manasseh. How many tribes? Two and a half.
3.
Wakaenda wakaambia Joshua, wakaambia, I think it was Moses, wakamwambia sisi tumefanya nini? Sisi already ni kama tumefika. No, it was Joshua. Tumefika. Naye wakaambiana hivi, hamwezi kuwa ati nyinyi shida yenu kwanza mwende mkasaidia nini wengine, mkimaliza ndio mtafanya nini? Mtarudi. And that is what happened. Si mnaona washapata yao, lakini wanaacha yao ili waweze kwenda kufanya nini? Waweze kwenda kusaidia wengine. Now, so teamwork is very important. Watu wakiwa divided, there is so much they cannot achieve. Maana wataona hivi na huyu wanaona namna hii. Tunaelewa story ya even group dynamics. Eh? Watu wakiwa very different, finally lazima hizo differences ziweze kuletwa pamoja. Inasemekananga if a million people wanted to cross Mombasa to India through swimming. Of course it could be an exaggeration. A million people waingie kwa maji. Hebu imagine a million people
Maji.
wakiwa kwa maji ati wanataka kwenda India. It's a long distance. They say eventually somebody will make it. Whether atapitia juu ya wengine Wengine watazama na waishe, na they say somebody eventually atamake. Maybe there could be some exaggeration, lakini ukweli ni ya kwamba when you are together and when something starts, many will be shed off as maybe they were baggage, like a rocket. Si rocket inaanzaga ikiwa kubwa, finally the part that reaches inakuanga kidogo. Bwana apewe sifa. I had another example, but let me preserve it for now, on reproductive health yenye would have fitted such nini and it would have been very nice, ndio uweze kufanya nini, ndio uweze kuelewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Another thing, let us increase our capacity. Unajua tunaweza fikiria kwamba mahali tumefika tumefanya nini, tumetosheka, na hiyo ndio shida tuko nayo, ndio shida tuko nayo ya kuwa limited na mahali ambapo tumefika. Let us increase our capacity. You go as far as you think. You go as far as you think.
You think.
Eh? Tuko na historia ya huyu mama mwenye alikuwa na, yule mama alikuwa na madeni. Mundu umwe warĩhĩirwo thirĩ wake. Oh, nĩguo rũiragwo. Warĩ na thirĩ wene. Eh? Huyo mama mnamjua? Shida yake ilikuwa nini? Alikuwa na madeni. Bwanake akafanya nini? Akakufa. Alikuwa auzwe yeye na nani? I mean watoto wake wafanya nini? I think hata yeye alikuwa auzwe. Elisha intervened. How did Elisha intervene? Tafuta nini? Tafuta jars. Naye ikawekwa kama mafuta kidogo, ikiwekwa mafuta kidogo inafanya nini?
Naja.
Inajaa. Mafuta kidogo. Huyu mama alikuwa na mafuta yake kidogo. Kwa hivyo kwa kila jaa ikiwekwa kadogo, yeye inajaa. Ikawekwa. Kumbe ikawekwa zote zikafanya nini?
Zikajaa.
Mafuta bado iko. Aliulizwa nini? Bring more jars. Alisema nini? Nimeomba zote zimefanya nini?
Zimeisha.
Do you know what the Bible says? Na hĩndĩ ĩyo maguta magĩka atĩa?
Magethira.
Magĩthira. What do we say about that? Hapo tunaona aje?
At times we limit ourselves kwa sababu ya kile ambacho tunapeana kama space ya kuaccommodate what needs to be.
We limit, sometimes we limit. We have capacity for what? For expansion. Kwa njia ya juu sana, lakini wenyewe tumefanya nini? Tumejilimit. Si tumesema sasa tukubali kufanya nini? Kupanda, tupande, tupande. Tufike mahali Elohim anaweza taka fanya nini? Tuiga tokuria ki?
Chafua.
Eh?
Chafua.
Tokuria chafua. Eh? Mama Mine, unajua tulikuwa tunaongea kuhusu food hapa. Ushaikula chafua wewe?
Hajui ni nini.
Hata hajui ni nini. Eh? Hata hajui ni nini. Kuna chakula ingine.
Labda naijua ukitumia jina ingine.
Eh. Kuna wakati mwingine unaendaga kwa hoteli unakula chakula ya 30 bob na unatoka huko ukiwa umeshiba. Unaona? Ateko. Aya. Ithe gutiko ndũngĩrĩa 30 no hũne. Eh? Sasa tukikuja mpaka kupanga party, mtu wa chakula ya 30 bob akuwe ni yeye chairman, yani ni yeye anatupangia. Eh? Ndiye anafanya nini?
Hapana.
Na amezoea hapo, what will happen? Si tutajilimit hapo. Na hapa ndipo sasa Biblia inatuambia we expand our capacity tuweze kufanya nini? Kuna chakula inaweza kula sahani 10,000. Si ndio? Yeah, we expand our capacity. Yani we can go far. Matthew 9:29 says, according to your faith may it be done. Hao ni watu walikuwa wanataka kuponywa. Two blind men. Wakamlilia Masihi. Wakaambiwa kadiri ya imani yenu ponyweni. What does that one tell you? According to your faith be healed. According to your Bwana apewe sifa. Yes, tuko na a lot of room for expansion. Tupanue. Nilikuwa napeana another example. Kuna mtu ambaye alienda fishing. Alikuwa anaenda fishing. Akishika samaki kubwa, alikuwa akishika samaki anatoshana hivi, anamrusha. Akishika samaki kubwa, anamrusha. Akishika samaki kanatoshana hivi, anaweka kwa boat. Akaulizwa, kwa nini ukishika samaki kubwa unafanya nini? Unatupa. Akasema, pani yangu inatoshana hivi. Huyo mtamwambia nini? What will you Tell that person?
Anunue pan.
Buy a bigger pan. And that is, hiyo ndio kitu ambayo nafanya nini? Nawaambia hata siku ya leo. Tufanye nini?
Tununue pan.
Hey, we buy a bigger pan. Bwana apewe sifa. What do we mean in this choir setting? Chenye tunasema ni ya kwamba you have achieved so much in the 15 years. But is this the farthest you can go? Yeah? This is not the farthest you can go. In the next 5 years, you will be 20 years. Yeah? Tukue na a lot of, yani, revolution and transformation ya ile mambo ambayo tutafanya nini? Yes, kwa sababu church, you guys can manipulate us as the church in very many ways. Kwa sababu hamna watu ambao wanawakalia sana katika nini. Mnaweza panga mambo mengi ya kumsifu nani? Na hakuna mtu anakataana na mambo ya yenye inaenda kwa nani? Najua mahubiri ni ya hapa na mafundisho na nyimbo. So mko na hiyo mambo hiyo yote. Bwana apewe sifa. And after all is said and done, eh? Wakati mwingine ni vizuri hata kama hivi mko na meeting, You get to go for retreats and mnaangalia nyuma mahali mmefanya nini. Unajua mkiimba, I know singing is not easy. I was part of the choir, Udhero choir. Eh? Nilikuwa niko kwa YouTube. Eh? Jero alinifanyia kazi, wacha niwaambie. Alikuwa ananifanya hivi. Eh? Na namheshimu sana because of the work ambayo alinifanya nini? I am not a singer. Napenda kuimba, hata nikihubiri hapa I must sing 2 or 3 stanzas, nyimbo tofauti. But I'm not a very good. So wakati mwingine it is very draining. I know. Nyinyi kwanza hiyo consistency. Hey, you guys. Mnahitaji nini? Vero, mmefanya kazi. But wakati mwingine ni vizuri mnaangalia, mnaona, na tumeimba sana. Wakati mwingine mnatuambia ama mnasema wakati mwingine hata ni wakati tu wa kurefresh, kuketi tuangalie tumefika wapi. Ile mambo ambayo tumefanya. You know, inasemekana Dead Sea. Dead Sea. Sijaifika huko, lakini natumai nitafanya nini? Nitafika huko niingie ndani. Ati mtu akiingia ni kufloat, anafanya nini? Ana float. Kwa nini? Ana float kwa sababu it is very salty. Very salty. So what happens? What happens? It is very salty because it has inlets but no outlets.
Outlet.
Iko na inlets but no outlets. Hakuna mahali mnapata. Si pesa ya kazi yenu ni kuleta pesa hapa. When do you get money outside this place? Maybe you do a launching. Kazi hiyo ingine yote, hata leo pesa ya kukula lazima mkue ni nyinyi mmefanya nini?
Tutoboke.
Mmetoa kwa mfuko. So kwa sababu ya hii mambo yote yenye mmefanya kwa miaka mingi, wakati mwingine mnasimamisha hiyo mambo ingine because hata Yeshua aliangalia wafuasi wake, walikuwa wanaitwa wanafunzi ama wafuasi, akawaambia mmefanya kazi nyingi sana. If you read the book of Mark 6:33, akasikiza maripoti. Tusomee hiyo Mark 6. Usikie wakati mwingine hii kazi yote inahitajiki break. Hata nafikiria wachungaji wakati mwingine wanahitaji kwenda break.
Naenda retreat.
Si ndio? Hii kazi, Hebu tusikie. Na unajua hii watu wenye unatumikia hawataki nini? Mark 6.
Verse.
Tusomee verse 30. Tusomee verse 30. Uendelee. Tusikize.
And the apostles gathered themselves together unto Yahshua and told him all things, both what they had done and what they had taught.
Mmeshika hiyo. Wakaleta report what they had done and what they had taught. Yeshua akawaambia nini?
And he
Verse 31 is very key.
said unto them, Come ye yourselves apart into a desert place, and rest a while, for there were many coming and going, and they had no leisure so much as to eat.
Hebu shikeni, come aside by yourselves to a deserted place and rest for a while. Kwa nini? For there were many coming and going and they did not even have time to eat. Unaweza tumikia watu hata hupata time ya kufanya nini? Unatumikia, unatumikia, unatumikia. You don't get that time. So what happened? Hebu tusikie 32.
And they departed into a desert place by ship privately.
Si walitii Masihi? They departed, wakapanda nini?
Wakaenda by boat. Si wameacha wale watu. Verse 33.
And the people saw them departing, and many knew him, and ran afoot thither out of all the cities, and outwent them, and came together.
Kwa megũthiaga huko walikuwa wanafanya nini?
Wanaenda.
Watu waliwazunguka kwa miguu. By the time wanafika mahali walikuwa waende, wanakuta watu washafanya nini? Washafika. So wakati mwingine it is good to do what? To take a break, na lakini si break ya kuacha kufanya nini? Kuimba, ni kurefresh na mambo kama hayo. Also, let us also keep a good image of ourselves. Image ni, unajua saa hii branding, Kihara is in branding, si ndio? Image is everything. Si ndio? Si mnajua rais ako hapa hii wiki ako area. Mnafikiria, si mnajua kuna mambo mengi tutaambiwa? Na si tunajua ya kwamba hakuna kitu imefanywa nini? We know hakuna kitu imefanywa. Mary, karibu. But we know image, ile picha ambayo ni kiria kile kuliketwo gwika atia?
Tokwa.
Tutafunguliwa cattle dip hapo nini? Lakini si kuna mambo mengi sana tumeahidiwa yenye haijafanya nini?
Haijafanywa.
Imewekwa under the carpet, itafichwa huko image. So let us tujaribu sana image ya kanisa yako, hata vile unajulikana, vile unafanya nini?
Najulikana.
Sio rahisi, lakini Elohim atusaidie image yetu ikue nini? Ikue mzuri. Bwana apewe sifa. It becomes easy to preach even through music.
Amen.
Bwana apewe sifa. If you read the Bible in the book of Acts 16, inasema hivi, he came to, is it Derbe, and then to Lystra, where a disciple named Timothy lived, whose mother was a Jewess, alikuwa Myahudi, and a believer, but whose father was a Greek. Now, the brothers, that is verse 2, the brothers at Lystra and Iconium spoke well of him. Umeshika hiyo? Spoke well of him. So, mnasikia the brothers, ni mmoja, brothers ni kumaanisha nini? Is it singular or plural? Many at Lystra and Iconium. Lystra and Iconium. Those are two cities. Unajulikana hapa na bado unajulikana wapi?
Huko.
Huko kwingine. Amen?
Amen.
Huko kuwili, yani rekodi yako inakuwa mzuri. Na I think that one helps very much. Not one city and many people get to know. Mpaka mkiimba pale, wimbo inaonekana ni mzuri, ni mzuri. And it is not easy to maintain a good name. Ni rahisi kuharibu ndio inakuwaga nini? Ni nini inakuwaga rahisi?
Rahisi.
Unaweza jenga jina mzuri miaka mingi na kuiharibu. Hata nyumba, the time it takes to kuharibu hii nyumba, kujenga hii nyumba is longer than the time that it would take to do what?
Just a minute.
To bring it down.
Down.
I think my time is gone. Na nikimalizia naweza sema ya kwamba tumesema ya kwamba Ministry of Music is one of the most crucial ones, si ndio? Na tumesema in heaven the Ministry of Music is a key portfolio, si ndio? By the way, after huyu jamaa anaitwa Lucifer kutolewa huko, nani alipewa? Ama tutauliza tukifika huko. Unajua kuna mambo mengine ambayo majibu tunasumbua. Unajua hiyo ni part of conflict, watu kujaribu kujibu ile hatujafanya nini?
Tujapewa.
Yes, Deuteronomy 29:29 says the hidden things before belong to the Lord. Hiyo ni maswali yenye mtu utamuuliza. We Elohim, wakati ulimfukuza nani?
Lucifer.
Nani uliweka kwa hiyo ministry? Now, ati ni nani? Oh, hapa duniani tuka take over. Yes, but we know that ya kwamba according to Revelation 4 and 5 kuna na wako ama watakuwa the 24 elders. Ah, na ciũmbe inya iria ciĩkĩ atĩ ciĩkaga atĩa?
Nya.
They
Cease.
never rest. Wakisema nini? Holy, yeah? Yeah, holy, holy, holy is the Lord. May blessings and honor and glory be unto you. Eh? Ati huwa wanatoa crown. Huwa wanafanya nini? They are forever wakitoa crown zao wakisema hivyo. Now the point is, ukishatoa crown yako, how do you remove your crown 25/7?
Uwezo wa
Si uwezo, si ni kusema ukitoa unarudishiwa. Ukitoa unafanya nini?
Narudishiwa.
Ukitoa unafanya nini?
Narudishiwa.
So when you give to heaven, heaven gives back to you. Sawa sawa? When you give to heaven gives back.
To you.
Yeah, kwa sababu they are forever removing their hiyo crown. Kwani walikuwa na nyingi aje 24? Unajua si 24/7, unajua 24/7 tunaibaga dakika moja, ndio sababu nimesema 25/7, eh? Haya, unaona eh? Yes. Remember even this woman mwenye in the book of John ni 9 ama 12 mwenye aliosha miguu na alianoint baada ya na ile manukato from the alabaster the oil alimuosha na mafuta alafu akamfanya nini? Akampanguza na nini?
Kampanguza na nywele nywele.
Na nywele yake. Ndejete ũcio. Haya, na unajua kuna watu wanatoa mafundisho hapo ati kunyoa ni mbaya, huwezi pata ati nywele ya wewe. Haya, huyo sasa alitumia nywele yake kufanya nini?
Panguza miguu.
Kupanguza. Sasa si mafuta ya Biblia inasema ilikuwa maguta manungike.
Wega.
Mutumia ũcio athire akĩnungaga atĩa?
Wega.
Are you getting me? Huyo mama alienda akinu What fragrance, eh? Alienda akinukia vizuri, lakini alikuwa anampanguza Masihi ndio aende akinukia vizuri. Ni mafuta, inasemekana hiyo mafuta could have cost more than 1 million. Ilikuwa pesa mingi.
Maybe that was the trick.
That was the
Or the trick apake nywele yake imepakwa mafuta.
afanye nini?
Si nywele yake ipakwe mafuta.
Nywele yake ipakwe mafuta. Lakini mafuta ilikuwa yake, si angechota apake.
Yeah. As you see, hiyo iko na lady, because you remember even the lady who touched the cloth, just touching the cloth was enough. So he knew by brushing the legs na nywele yake, there is more than getting the oil.
Sasa swali, yes, swali ni hii, mafuta ilikuwa ya nani?
Yake.
Yake. Si angejipakia kwa nyumba, hata apake nusu, hiyo nusu aende afanye nini? Lakini
She wanted the extra.
yeah, hata hakuwa, maybe we can say she was innocent. Si ndio? Alipompanguza Masihi, what is your intention with your towel? Kazi ya towel inakuwaga gani?
Kupanguza.
Kukupanguza ikudry. Lakini ikikupanguza idry inabaki na nini?
Na uchafu.
Na maji na nini na whatever, si ndio? Lakini intention ni ikufanyisha nini?
Kukausha.
Lakini towel inabaki ikiwa wet. That is what happened to the lady. Alimpaguza Masihi, nywele yake ikaenda ikifanya nini? What lesson do we learn from that? We learn that that which you do, when you give your all, it comes back to you even without your knowledge. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatutaweza kuchoka.
Amen.
Haya, sina mambo mengi ya where we have to how to remain relevant. Others can tell you better, but maybe I can say this: continue taking risks. Si ndio? Continue taking Mambo imebadilika sana.
Risks.
Mlikuwa mnatoa, mnakumbuka CD zenye mlikuwa mnatoa? Na hamuuzagi hizo vitu siku hizi. Kwa nini? Hata pengine mlizimwaga kwa mtu mahali fulani. Kuna mtu ako nazo kamlima. Siku ya Bwana imekaribia sana, tarumbeta itasikika.
Wafu katika kesho watafufuliwa, tutamlaki kesho mawinguni.
Nimewakumbusha wimbo wa mwimbaji siku hizi, si ndio? Of all the songs you have sung, that is my favorite with that tune. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa lakini haiko sasa kwa YouTube, sasa iko ile new version, si ndio? What is my point? You continue taking risks. You have a new version of that, si ndio? That is risk taking and it was nice. But don't forget the old, please. Eh? Msikuwe kama Nokia. Si mmesikia story ya Nokia? Eh? Eh? Let United Melodies learn from Nokia vis-a-vis wakilinganisha na nani?
Nokia.
Na kina hata Tecno na Samsung, si ndio? Nokia was the first one to hit the market. Eh? Na kina zingine zilikuwa Motorola. Eh? Na ingine ilikuwa inaitwa mimi simu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Sagen. Eh? Na ujue Sagen, ukienda Nairobi ulikuwa unapata we repair Sagen phones. Ni ile ambayo hakuna mtu anaweza tengeneza. Eh? Sasa what is the point?
Take risk. In the Bible there are these four guys of Samaria, four guys, four lepers ambao waliona the besieged city of Samaria. Si ilifungiwa ndani, walifungiwa na adui. Nje kuna chakula, lakini wao hawawezi fanya nini? Hawawezi toka. Walikuwa wakasema let us risk. Tukikaa hapa ndani tutafanya nini?
Tutakufa.
Tutakufa. Afadhali twende kwa adui. Adui anaweza tuokoa.
Tuokoe.
Anaweza tuokoa. Na kweli walipoenda adui, Elohim akafanya kitu.
Tukufe hapa tu.
Wakasikia ni kama battalion. Wakapotea, wakapata chakula, wakakula, wakarudi kwa mji, wakaambia watu kuna kerugo huko, there is bounty, kuna chakula mingi sana hapo.
Chakula.
So can we take risk? Can we continue taking risks? Tukikufa ni sawa, na tukiishi ndio itakuwa nini?
Ni sawa.
Ndio itakuwa mzuri.
Sawa zaidi.
So tusiogope. The Bible tells us no, don't fear. Inasikiaga, sijai hesabu, lakini nasikia 365 times the Bible says do not fear. Ati there is one per day. Do not fear. Pa? Na nimesema sijai fanya nini?
Baadaye.
Sijai hesabu.
Hesabu.
Unaweza enda kuhesabu kama uko na time. Jeremiah aliambiwa hivyo, Moses aliambiwa hivyo. Philippians 4:13 says I can do all things through Messiah who strengthens me. Si ndio? Understand there is nothing for free. Si tuseme hivyo. There is nothing free.
For free.
Hakuna. Mlisikia ile story ya Alibaba and the 40 Thieves? Nani alisoma hiyo story? Punda wa nne, mlango ikafunguka, alienda open sesame. Ni sisema ni sesame. Open sesame, kimlango cha mawe kikafunguka. Gold ilikuwa imejaa huko. Wakachota punda 40 wakaenda. Kuna mzee alikuwa amesikiza mahali. Akaenda, akasema open sesame, si hao wameenda. Akaingia. Akastuka kwa dhahabu. Kumbe alipoingia mlango ilifanya nini? Ilijifunga. Akachota dhahabu kwa manguo na vitu zenye alikuwa nazo, akaenda kwa mlango sasa. Shida alisahau password. Password ilikuwa open sesame. Akasema open Kamau, open Jarabe. Alitumia ile majina yote ambayo anajua, haikuweza kufunguka. So until alikufia huko ndani mpaka the robbers walirudi kukujia ingine
Walikuta alikuwa.
open sesame, wakapata kuna mtu amefanya nini? Kuna mtu amekufia huko. So nothing is for free. Also, let us capitalize on difficult situations. We have gone through hard situations. Eh? Let us make them our time for becoming very strong. Si nimewapatia story ya Paul and Barnabas. In their time, in their distress, they split. By the way, kwa isha split. Ni kuachwa tu, mmeachwa na watu, eh? Hamjai split. Wacha niwaambie. What do you think about the church split that we have had since 1970?
They have drawn back the church.
Yeah?
They have drawn back the church in many ways.
Have they drawn back the church, or maybe in some ways the church has also grown?
And in some spheres it has grown.
Yeah?
It has grown.
Kuna uwezekano kama pengine tungeremain tukiwa Mount Zion peke yetu, kuna mahali hatungefika. Unajua ni vizuri ku think, you think wildly, yeah? Kuna mahali hao wengine wenye si wetu wanahubiri mahali hata hatujai fikiria. Ama mnaona tungekuwa tumeenda Malawi kama Cogmas? Oi, I'm challenging you. You know, na inyuĩ ndĩroria. Cogmas imefika Malawi?
Yeah.
Eh? Sisi mmesikia kama tumeombwa international missions ya Malawi? So they are also doing the Lord's work from, si ndio? Paulo alisema nini? Angĩmahunjagia,
Nĩ wĩiru na ngarari.
Nĩ ũiru na ngarari.
angĩmahunjagia, ĩndĩ macio angĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani,
Ngoro njega. Ngoro njega.
Wendani.
Angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio.
angĩ meciragia ĩndĩ macio mothe.
Ndacio nĩahunjagio.
That is my point. Bwana apewe sifa. I pray that you never split.
Amen.
Amen. But in the unlikely event that it happens, God forbid, Bwana apewe sifa, you will still go on. Unajua hawa watu unaweza pata kwa wengine ameformiwa strong na watu wanataka kwenda huko. Acha acha, wanataka kwenda wapi? Kwenda huko. Please, you will still go far. Wacha na hao wakahubiri pa side gani? Wakati hata hii kanisa imeambiwa zikuwe mbili, hii kama hii na Waithaka. Hatukufurahi kwa sababu kuna watu wamefanya nini? But there is growth on that side that would not have been experienced had those guys not here. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nikimalizia, may the Lord bless you. Paul was flogged and taken to jail. Ni katika hiyo jela Petero ate muthigari agĩka atĩa?
Nĩ ngumo no gocira gũcokera ti mũthigari akĩoya rũhiũ eke atĩa? Ni kwa sababu Paulo alikuwa wamefanya nini? It is only because Paul was brought to that cell. Mũthigari akĩhonoka na family kĩ?
Yake.
So some difficult situations begat ama zinazaa mambo mazuri, mambo mazuri.
Mazuri.
And last, benchmarking si mbaya. Bench Lakini do you benchmark?
Marking.
Una benchmark kwa watu wako chini yenu ama wenye wako juu yenu?
Juu yenu.
Where do you benchmark?
Top.
Who is the chief benchmarker in the Bible? Queen of Sheba. Mulisikia Queen of Sheba? Alisikia ile sifa iko Israel, akaenda mpaka huko, akaona how Solomon does his things. Yeah? Bwana apewe sifa. You benchmark and carry.